Bismillahi rahmani rahim. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, watukufu wa Kiislamu, leo insha Allahu taala tutamtaja mtu wa saba. Jana tulisema ni mtu wa sita, lakini la, twamtaja mtu wa saba. Twamaliza leo insha Allah katika kuwataja wale watu saba wale ambao watafunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Leo insha Allah tumefika mtu wa saba. Huyu ni mtu wa mwisho ambaye atafunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mtume asema wa rajulun, na mtu wa saba, dhakara Allaha khalian, amemtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuko faragha, yani yuko peke yake, akawa yuwamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fafalat ainahu, basi katika kule kumtaja Mwenyezi Mungu akiwa yuko khali, yani yuko peke yake, huku ikawa macho yake mawili yanabubujika machozi, yani fafalat ainahu, akawa yuwabubujikwa na machozi, yuwalia kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu wa saba huyu atakwenda kuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika huyu mtu wa mwisho kuna vitu takriban vitatu. Kitu cha kwanza, rajulun dhakara Allah, mtu amemtaja Mwenyezi Mungu, dhikrullah. Kwa hiyo hapo kuna dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kitu cha pili, khalian, si kumtaja Mwenyezi Mungu mbele za watu kujionyesha nini, la, khalian, akawa amejitenga, ametafuta sehemu, yuko peke yake, ikiwa nyakati za usiku, ikiwa nyakati za mchana, lakini khalian, mwenyewe amejitenga peke yake. Kule kujitenga hakujitenga isipokuwa amejitenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, afaraghike awe yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa yomtaja Mwenyezi Mungu khalian. Tatu, fafalat ainahu, na akabubujikwa na machozi, akawa yualia katika kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vitatu hivi twajua sisi dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo limeelezwa kwa upana sana na Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu, na mumtakase yeye bukratan wa asila, asubuhi na jioni mumtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dhikr Mwenyezi Mungu akaitaja iwe ni nyingi, kila wakati uwe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana utakuta maswahaba walilifahamu hili, ikawa maisha yao yote kila wanapokuwa ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana dhikrullah, la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar. Mpaka Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anapokuwa namna alivyokuwa ulimi wake, taawada bidhikrillah, alikuwa amejizoezesha na amezoea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, mpaka kiasi cha kuwa alikuwa anapofika Baitul Khala, anapokuwa yuingia chooni, basi hutukua kijiwe akakieka chini ya ulimi wake. Kijiwe kile ni tadhkira, kinamkumbusha kile kijiwe kwamba wewe sasa hii umeingia chooni, usimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maisha yao waliyatumia katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo amri tuliambiwa, Mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, popote, mabarabarani, popote, mpaka wale wasiokuwa Waislamu wakiwaona nyinyi Waislamu namna mnavyomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhanie kama wenda wazimu, kumbe si wenda wazimu, ni kwa sababu ya kumtaja tu Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Kwa hiyo dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo limehimizwa sana katika Al-Qur'anul Karim. Al-Imamu Al-Ghazali alituambia katika faida ya mtu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba inatengeneza huu moyo, moyo wake unatengea. Ndio akatuambia adhikru fil qalbi, kumtaja Mwenyezi Mungu katika moyo ama kwa moyo, kasamaki fil mai, ni kama mfano wa samaki anapokuwa ndani ya maji. Asema fakaifa halu samaki, samaki yule unapokuwa utamtoa katika maji umweke katika nchi kavu, samaki yule atakuwa yuko hali gani? Samaki uhai wake ni lazima awe ndani ya maji, awe ndani ya bahari, ikiwa ni samaki wa baharini, ikiwa ni samaki wa maji ya nini mtoni, ni awe ndani ya maji. Lakini ukimtoa tu katika mto, ukimtoa katika bahari, ukimweka katika nchi kavu, ushamuua yule samaki, ushampotezea maisha yake. Kwa hiyo kwa namna samaki alivyozoea ndani ya maji na maisha yake ni mpaka awe ndani ya maji, na ndiyo moyo huu, ili uwe ni moyo hai, moyo uliokuwa hai, moyo ambao ni moyo ambao umetengea, ni lazima moyo ule ufungamane na dhikrullah, iwe kila wakati moyo ule unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumeamrishwa sisi moyo uzima wake na nguvu zake na kuwa hai moyo ule ni kila wakati uwe utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na adhkari ni nyingi sana. Kumswalia Mtume ni adhkari, la ilaha illallah ni adhkari, Allahu akbar ni adhkari, subhanallah ni adhkari. Adhkari ni nyingi sana, ya hayyu ya qayyumu ni adhkari, ni nyingi sana adhkari. Lakini mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati. Kule kumtaja Mwenyezi Mungu, ulimi unakuwa majimaji, moyo unapata uhai. Tumeamrishwa sisi katika Al-Qur'an, na aya ni nyingi sana, aya ni nyingi sana za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lau tutazitoa aya zote na maneno ya Mtume na maneno ya wanazuoni, kwa hakika tutarefusha sana, lakini itoshe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuwekea mpaka wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Udhkurullaha dhikran kathira. Hata ile baada ya swala, kumalizika swala, wale ambao wana kumtaja Mwenyezi Mungu, tabarakallahu ta'ala, amin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina, ile ndio inavyotakikaniwa. Hatukuwekewa mpaka, hatukuwekewa sehemu maalumu, popote mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu wa mwisho, rajulun dhakara Allah, aliyemtaja Mwenyezi Mungu. Baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu tena khalian, kumtaja Mwenyezi Mungu akiwa amefarahika. Hakuna amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaipenda sana amali ile kama mtu kuwa anafanya ibada na amejitenga, yuko peke yake, hakuna mwanadamu yoyote anayemuona, peke yake. Ikiwa ni usiku umeamka tahajjud, ukatafuta kipembe, ukawa uko peke yako, wewe wamtaja Mwenyezi Mungu, wale tadhkari peke yako, khali, yani umejitenga, uko peke yako, amali ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaipenda sana sana sana. Mtume saa sallam kabla ya kupewa utume ilikuwa ahabba al-ibtiad ani nasi wal ibada, alikuwa akipenda ibtiad, kujiepusha na watu, kujitenga. Akienda Gharu Hira, katika jabali lile la Gharu Hira, pango la Gharu Hira, akienda huko peke yake, yuko peke yake, yuwaswali, yuwafanya ibada, yuwamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini khalian, yuko peke yake ndani ya pango, yuwafanya ibada zake. Hata ulipokuja ujumbe wahai, ule ujumbe ule ulimpata yuko ndani ya pango peke yake mwenyewe, yuwafanya ibada zake. Ibada za wewe kuwa umejitenga na uko peke yako, ibada zile zapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo rajulun dhakara Allah, amemtaja Mwenyezi Mungu khalian, tena yuko amefaraghika, yuko peke yake, yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlasi. Fafalat ainahu, mtu huyo tena machozi yakawa yanamtoka, anabubujikwa na machozi, atakwenda kuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna sunna kubwa kama mtu kufanya ibada na ikamwathiri ibada ile, machozi yakamtoka. Hiyo ibada ni kubwa sana, na hakuna ibada kubwa kama mtu kutokwa na machozi. Chozi hili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, la yaliju nara ainun bakat min khashyatillah, halitoingia motoni, halitogusa cheche ya moto jicho lolote ambalo kwamba jicho lile lilikaa likalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jicho lililotokwa na machozi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jicho hilo halitoingia katika moto wa Jahannam. Na ndio maana ukakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim akatuambia, wayakhiruna lil-adhqani yabkuna wayaziduhum khushua. Walikuwa wale maswahaba wakisujudu, wakirukuu, walikuwa wayakhiruna lil-adhqani, wakisujudu huku wakitokwa na machozi na huku khushu zao zikizidi. Walikuwa wakilia katika swala zao, katika ibada zao. Ndio maana maswahaba walikuwa wakiswali, wakifanya ibada zao, tunaambiwa walikuwa wana ile mtokoto azir ka aziri almirjan, walikuwa wakitokota minalbukaa, kwa sababu ya kulia, kama mtokoto wa chungu, namna wanavolia katika swala, wakilia katika swala zao. Kwa hiyo ibada ni kulia, ni ibada kubwa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa ile khutba yake, khutba ambayo ilikuwa khutba kali, khutba yenye taathir, maswahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lau taalamuna, katika khutba hiyo Mtume akasema lau taalamuna ma a'lam, lau ungelikuwa nyinyi mwajua kile ninachokijua mimi, basi la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mungelicheka kidogo, lakini kulia kungelikuwa sana. Lakini sisi hatujui, na ndiyo maana kulia twaweza kusomewa aya zote, ukasomewa aya zote, hadithi zote, lakini tena za kuathiri, lakini watu hawalii. Hasa ulimwengu wetu wa sasa, imani zimetoweka kabisa, zimetoweka. Qur'ani yenyewe imekuwa kama nyimbo. Qur'ani watu wasikiza tu sauti nzuri, huyu ana sauti nzuri, huyu sauti yake ni kama nani, huyu sauti yake si sauti nzuri nzuri, lakini nani ambaye yuathirika na sauti hizo ama na Qur'ani hiyo akatokwa na machozi? Imekuwa Qur'ani tunaisoma kama nyimbo, haina taathir. Nyoyo zimekuwa ni kama mfano wa majabali, nyoyo kama mfano wa majabali. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee mimi aya katika Al-Qur'anul Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ya moyo wake ulivyokuwa laini, akasomewa na Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah alishangaa kwanza, ambia vipi nikusomea Qur'ani wakati Qur'ani umeshukishiwa wewe? Akasema napenda nisikie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasomewa Qur'ani na sahaba wake huyu mtukufu. Sahaba akasoma fakaifa idha ji'na min kulli ummatin, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hasbak, tosha. Akatokwa na machozi, akabubujikwa na machozi. Ndugu zangu wa Kiislamu, kutokwa na machozi ni kitu kikubwa sana na ni ibada kubwa sana. Toshe Mtume swalla sallam katika hadithi tuliyotanguliza akatuambia, la yaliju nara ainun bakat min khashyatillah, jicho lililolia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, jicho hilo halitoingia katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Tumemzungumza mtu wa mwisho, mtu wa saba katika wale watu saba ambao watakuwa chini ya kivuli cha Ar-Rahman, kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa saba ni huyu rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ainahu, mtu aliyomtaja Mwenyezi Mungu, baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu akawa tena amejitenga katika kumtaja kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fafadat ainahu, akatokwa na machozi akalia. Mtu huyu atakuwa chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Insha Allahu Ta'ala. Kwa haya machache ambayo kwamba tumeyazungumza, Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, atuwafikie kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'ada awqatakum wa ila alliqa. As'ada Allahu awqatakum wa ila alliqa.